Jana na leo na hata milele, jina lako Yesu ni kuu sana.
Jana na leo na hata milele, jina lako Yesu ni kuu sana.
Unastahili,
Huko tupungiane, tusalimiane, tupungiane, tusalimiane,
Unastahili.
unastahili sifa.
tusalimiane. Ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo aliye hai. Mkono huu unakusalimia, lakini mkono huu unakuaga. Unakusalimia kati wakati huo nakuaga. We bonge huko, unaubariki moyo wangu hivyo hivyo ulivyokaa. Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jamani, namshukuru sana Mungu kwa kuweza kuombea mkutano huu. Nawashukuru watoto wangu wa Magu, Mungu awabariki sana. Nawashukuru watoto wa Mungu kutoka hapa Nasa Jineri. Bwana Yesu apewe sifa. Sijawaona waliimba siku moja watu wa Mungu. Hawa sijaona wakiimba na sare yao. Mlinibariki sana na wimbo wenu. Aha, sijui wameimba kati nimechelewa. Lakini nyinyi vijana sungusungu nyie mpaka mmeleo utafikiri mko mtoni. Sisi Kinyakyusa Mbeya tunasema hivi: ikukuta setano, ikukuta, ikukuta setano, ikukuta. Analia shetani, analia, analia shetani, analia. Ikukuta setano, ikukuta, ikukuta setano,
Ikukuta, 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 shetani, ikukuta.
Ah. Asante.
Amen.
Nimekosa sapota nzuri. Asante. Hiyo hiyo nzuri. Lakini Mungu mwema, asante wachungaji, mmenitia moyo kushiriki pamoja kwenye mkutano. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Mchungaji wangu, Mungu akubariki.
Hey.
Asante sana.
Yesu ni Bwana.
Asante sana.
Yesu ni Bwana.
Mchungaji Masanyila, nilikuwa sijakujua, lakini kwenye mikutano nimekujua. Kumbe mpambanaji sana. Bwana asifiwe sana. Katika wachungaji ambao wana uchungu na miji yao, Masanyiwa ana uchungu na mji huu.
Amen. Amen.
Anatamani mji wote wa Nyashimo waokoke.
Amen.
Na kama umekosa kuchungwa na mchungaji Masanyila, basi huwezi kuchungwa na mchungaji yoyote.
Oh.
Yaani wewe umeshindikana.
Oh. Amen. Kweli.
Yaani ukishindwa kuchungwa na mchungaji huyu, nimemfuatilia, nilikuja mara ya kwanza, hii mara ya pili.
Kweli.
Kama umeshindwa wewe kuwa chini ya mchungaji huyu, yaani wewe huwezi kuchungwa na mchungaji yoyote.
Kweli. Kweli. Huo ni ukweli kabisa.
Analilea kanisa, nafikiri watoto wa kuwazaa kama amewazaa.
Amen.
Yaani uchungaji unapaki, anaanza kuwalea kama watoto.
Kweli kabisa.
Sisi Kinyakyusa ningekuwa hapa nyumbani ningesema jogo setana kusiokile. Unajua kusiokera maana yake nini? Yaani jicho baya la hivi. Ndio kusiokera. Yaani wewe ndio shetani amekufanyia jicho hivi. Kama umeshindwa kuchungwa na mchungaji huyu, mimi ningekuwa hapa, ningekuwa mshirika, mimi ningekuwa ndio mchungaji wangu. Yaani mimi ningeishi hapa Nyashimo, hapa ndio nisingebanduka.
Amen.
Singehangaika kwa kutafuta kanisa la kuabudu. Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tena haleluya.
Amen.
Mimi leo jioni nina ujumbe tu mwepesi na mfupi sana, kwa kuwa tumehubiriana tangu mwanzo mpaka leo. Kama haujaelewa mpaka leo, Basi fungua kitabu cha mwisho kabisa, kitabu cha mwisho kwenye Biblia yako, ndio ujumbe wangu ulipo hapo.
Ufunuo.
Kama una Biblia, fungua kitabu chako cha mwisho. Ni kitabu gani jamani?
Ufunuo wa Yohana
Ufunuo. Alafu mlango wa mwisho ni mlango wa ngapi?
22
Huo huo. Huo huo.
mstari ule wa ngapi?
Jana tulikuwa na ujumbe unaozungumzia kurudi. Kurudi, wale waliokwenda mbali warudi, wale waliopotea warudi, waliomwacha Mungu warudi, waliojichanganya warudi, waliopotelea huko warudi. Jana ilikuwa siku ya kurudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini juzi ilikuwa ni kushusha sanda. Shusha sanda. Ameni.
Hey.
Tena haleluya.
Amen.
Basi leo tuna ujumbe mzuri sana, anakuja upesi.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo mlango wa 22 mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi: akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu umekaribia. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na mimi ni Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima, na kuingia mjini kwa milango yake. Uko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Jehova, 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 niko hapa mtoto wako Viki. Tangu siku ya Jumatano nimesema maneno yako kama ulivyoniwezesha mpaka leo Jumapili ninapomalizia neno lako katika mji huu wa Nyashimo. Wewe ni ushahidi wa maneno yote niliyoyahubiri katika uwanja huu. Mimi si wa kwanza, wako watumishi wengine wamehubiri hapa, na mimi nimeendelea kukaza msumari kwa ajili ya kazi hii. Na hivyo Bwana Yesu, asante kwa kuwa ndivyo ulivyopendezwa nisimame siku tano, na hakuna siku ambayo hukunipa ujumbe wa kusema katika uwanja huu. Walio na masikio wamesikia neno lako, wengine akapiga teke mchokoo, hawakuwa tayari kusikiliza neno lako. Lakini miti imesikia, majumba yamesikia, mawe yamesikia, milima imesikia, ziwa limesikia. Na mimi Bwana nakushukuru kwa sababu kama hayo yote yatakuwa mashahidi siku ile, na wengine watakaosimama kwenye madhabahu nao wanawaombea baraka zako, wakaendelea kulithibitisha neno lako la uzima. Asante Mungu, pokea shukrani hizi nazoshukuru Bwana. Injili kutoka kusini nyanda za juu imesafiri mpaka huku kaskazini. Ni neno lako ambalo limeendelea kutabiriwa.
Nao waliosikia neno lako wengine wamelipokea. Asante Bwana. Na leo namalizia kitabu hiki ulichonipa, kitabu cha Ufunuo, kama ujumbe wa kumalizia siku ya leo. Naomba unipe neema nisimame tena masaa haya ya jioni, na Roho Mtakatifu alithibitishe neno lako. Asante Mungu kwa kuwa utakuwepo wewe, na wakati huu utaenda kulihudumia neno lako na kundi lako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na mkutano wote tuseme amen. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linaishi, lina pumzi. Neno hili ambalo linahubiriwa ni rahisi sana unaposoma, lakini linaishi. Hili neno linapumua, lina pumzi. Kuna watu ambao wamezoea kupuuzia neno la Mungu. Wao hawako tayari kubadilisha nia zao, lakini kuna wakati ambao utafika kwao watalitafuta. Miaka ya nyuma kulitokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwalongo. Mwalongo nimemsimulia maeneo mengi. Alikuwa ni mvuvi wa samaki ziwa la Mtera, na alikuwa muuzaji wa samaki za mezani. Huyu Mwalongo, mimi miaka hiyo nilikuwa muuza samaki. Nilikuwa mshirika, nilikuwa kwenye chama cha ushirika cha wavuvi na wauza samaki. Nimeuza miaka hiyo samaki. Yule Mwalongo alikuwa mtu wa mizaa sana. Alikuwa anatukana sana walokole, alikuwa anakufuru sana. Anakuja pale kwenye ofisi yangu, kwenye meza yangu, ananiambia, hivi we Viki, utaendelea kusema Yesu wa uongo huyo mpaka lini? Anasema mnadanganyika dada, mnajidanganya, mnasema Yesu ni Mwokozi. Yesu sio mwana wa Mungu, wala Yesu sio Mwokozi. Yesu ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Akawa anakuja mara zote kwenye kibanda changu, anakuta anasoma Biblia, atachukua Biblia yangu ataenda nayo kwenye kibanda chake. Kwa anaweza kuchambua maandiko mle, anatukana, anakuja nayo, anasema angalia maandiko mengine anasema hivi. Nilikuwa nikimuonya sana, lakini alikuwa hawezi kusikiliza kwa sababu akili yake imefyatuka, haina nafasi ya kupokea neno la Mungu. Siku moja akawa amekuja pale akasema, jamani, nina neno kwenye eneo la samaki. Sema nina ujumbe, nina neno, nisikilizeni. Alikuwa na cheo fulani cha mjumbe kwenye eneo letu la ushirika na wauza samaki. Watu wakasema, Mwalongo leo na nini? Wakaanza kumtania, una nini leo cha kutuambia? Akasema, mimi nimekutana na Yesu. Nimekutana na Yesu. Sisi Mbeya kuna mlima mkubwa sana unaitwa Mlima Kawetele. Unapofika Mbeya unaanza kuona wa kwanza kuona. Akasema nimekutana na Yesu. Anashuka amejitwisha gunia la mahindi. Anatelemka ule mlima. Wengine wakacheka, wengine wakalia, wengine wakahuzunika. Akasema, Mwalongo, hayo maneno umeyatoa wapi? Akasema nimemkuta kabisa amejitwisha gunia la mahindi. Anashuka, watu wanamwabudu, wanasema eti ni Mwokozi. Na huyu Viki huyu naye anasema eti Yesu ni mwana wa Mungu, anashinda kila siku kanisani na Biblia. Kana tu, kana na kufuru pale. Akasema juzi mimi nilikuwa naoga naye kwenye mabwawa, tunacheza wote, tunaoga bwawani. Yeye anasema ni Mwokozi. Kana tukana pale. Sasa siku moja, siku zinavyozidi kuendelea, akajikuta mtaji umeshuka, akaamua kwenda Mtera kuvua samaki. Amefika kule Mtera, soko, ziwa la Mtera, anavua samaki. Ziwa la Mtera lina kawaida, maji yanapoongezeka linaongezeka, wanapungua linapungua. Kwa na wavuvi linapopungua ziwa, na wenyewe wanalifuata kule linakokwenda. Wanapiga vibanda pale. Na kule kuna jua kali, hakuna mti, hakuna kanyasi, ni ziwa tu, ni mchanga. Kwa wanapiga vibanda, wanaweka mifuko na wanalala humo.
Sasa naye akaenda huko, akaugua huko. Alipougua huko aliumwa sana. Alianza kutoka miguu inapasuka. Kikitoka kama kiupele unapasuka. Kitoka kama upele unapasuka. Kwa akawa amejaa vidonda mwili, miguu yote. Hasa wavuvi wakamtengenezea chandarua, wakamwekea pale, wakaweka mti, alafu wakamweka ndani ya chandarua, maana hawezi kutembea. Wanaenda wanamletea mboga, wanaenda wanamletea chakula. Hasa jua la mtela linawaka na iva mle ndani ya neti, maana hawezi kutembea. Wale wavuvi wenzake kumbe nako kule wamekosa chakula, wakamsahau kama mwenzao yuko kule ana njaa, anateseka na njaa, haoni maji, haoni, hawezi kutoka kwenda kutafuta maji, hawezi kuomba chakula, na wamemwacha, maji yamesogea. Ni muda sasa anahangaika. Wiki la kwanza anateseka, wiki la pili ameivia, watu wanaopita pale wanampa chochote. Hasa kakapita katoto kadogo kama haka, tunapita tu tutoto tunatembea kundi kundi. Walipokaribia, alipotuona tule tutoto akatuita, nyie watoto njoni. Watoto wakaenda. Walipofika akawaambia, nyie watoto, naomba muende kwa wazazi mkamwambia kuna mtu kule analia njaa, atakufa njaa, naomba wanisaidie. Wale watoto wakamwambia hivi, kwani unaumwa uko humu? Akasema naumwa. Akawafunulia miguu imevimba inavuja maji. Wale watoto wakamwambia hivi, ungelikwenda kwa walokole wangelikwenda kukuombea ungelipona. Sikia, injili inatoka kwa watoto inaenda kwa mtu mzima. Walokole wangekuombea ungepona hiyo miguu. Walipoenda kule akawaambia wazazi, wazazi wakaja pale. Alipowaambia akasema, wakamwambia wewe ni wa wapi? Akasema mimi ni mtu wa Mbeya. Mbeya wapi? Mbeya mjini. Sasa tutakusaidieje hapa? Akasema naomba mnisaidie tu, kama mnaweza mkanitoa hapa mkanisogeza stendi ili kusudi gari lolote linibebe. Wale watu wakatoa msaada, wakamsogeza barabarani. Na yale magari yanayobeba samaki kupeleka mikoani yakamkuta, yakamsaidia kumbeba bila gharama, yakamtua Mwanjelwa. Alipofika Mwanjelwa pale ni mwenyeji, akaomba msaada, wakamsogeza mpaka nyumbani kwake. Sasa yule Mwalongo mke wake kwa muda aliyokaa akawa ameondoka amerudi kwao. Kwa akawa yuko pale anaishi peke yake na dada yake mmoja akasogea kuja kumuuguza pale. Lakini hawana hela za kumuuguzia. Hali ni mbaya, maana amekuja bila hela na yeye anaumwa. Na vile vidonda vinahitaji tiba. Wakaanza kujaribu kumpa dawa za kienyeji ili wamhudumie kule ndani. Akaja mjumbe mmoja akamwambia hivi, kwa ugonjwa unaoumwa huu unatakiwa uombewe na watu wa Mungu. Ndipo akasema hata kule nilikokuwa kuna watoto wameniambia niende nikaombewe. Wakawa ni wajumbe wengine wanaomwambia. Hasa akasema hivi, siwezi kuombewa na mchungaji yoyote wala mtu yoyote mpaka nimuombe msamaha mwinjilisti Viki ambaye nilimtukana Yesu wake. Nikiomba msamaha ndipo naweza nikaombewa. Akakumbuka alichokifanya wakati wa uhai wake. Ndio maana nasema watu wakiwa na afya ni rahisi sana kusema chochote. Kama huna lolote, shida yoyote, unaweza ukapiga teke kabisa neno la Mungu. Lakini ngoja akasunia kiingile maso. Nimesema hapo msamiati. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekosa lugha ya Kiswahili inasema nini? Kasunia. Ah? Akasunia. Akasunia ni tududu fulani hivi tunatembea, kakikuingia kwenye macho kakikunyea, utaona jicho lote linabadilika. Sijui huku mnaita, sisi nasema kasunia. Kakikuingia kwenye macho tu ndio utasema yote. Saa hizi unaweza kusema mimi ndio wakuokoka, unabinua na midomo.
Hivyo nafikiri kuku, mi kuku huwa namwangaliaga, ananipaga mifano mingi sana kuku. Yaani kuku nikimwangalia, jana nimewambia kuku ikifika saa jioni anarudi nyumbani, ana akili ajabu sana, hapotei mlango, anarudi yeye nyumbani. Lakini binadamu mwenye akili timamu yeye jioni ndiye anatoka. Ikifika saa 12 yeye ndiye anaoga. Wakati saa 1 yeye kuku anarudi ndani, yeye mtu mwenye akili timamu saa 1 ndiye anatoka. Sijaenda kutafuta nini saa 1? Halafu nasema hivi, mimi kuku ananipa mifano mingi. Kuku huyo huyo kuku ana kichwa kidogo sana. Kichwa cha kuku, na tena huwa hatukipendi kukila. Lakini kichwa cha kuku kina mambo mengi, kina akili, kimemzidi binadamu mwenye kichwa liko hivi. Kakichwa kake kako hivi, lakini kana akili yako. Huyo kuku huyo akiokota panzi, akiokota panzi kuku huyo, katika kutafuta akaokota, kaona huyo ndio panzi, na hasaliwa lijogoo. Lijogoo likiokota panzi, utaliona lijogoo linacheza kwanza, akishamuua yule panzi. Linacheza, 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 likicheza, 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 linaanza kuita mke wake. Pale linapocheza hivi, linacheza hivi, hapo linalita mke wake, linaita mke, tumepata mlo, litacheza, litafanya hivi, hapo huyo jogoo hapa haanzi kula, anatafuta mke yuko wapi? Inawezekana siku nzima hajapata mke wangu, kwa hiyo huu mlo tule na mke wangu. Kwa ataita, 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 atacheza, atacheza, alafu yule mke kama alikuwa mbali atatimua mbio, atafika, atamwambia mke wangu, mboga hii tumepata, hii hapa mboga, mboga hii. Na mke naye haanzi kula, ataita watoto, ataita watoto, asema watoto mko wapi? Watoto mko wapi? Watoto tumepata mlo, watoto watakusanyika. Alafu libaba linachekelea, mama anashika huku, watoto wanashika huku, mwingine anakimbia na kamguu. Nakwambia anaita watoto na mke wanakula. Lakini libaba lenye ndevu, sikiliza nikwambie, akipata hela ndio anatafuta makahaba, ndio anasahau watoto, watoto wanaishiwa na ndala, wanaishiwa yani kwamba sasa mke wangu mimi sipatagi hela, leo ndo nimezipata. Kwa hiyo nimezipata, hebu tufanye mahesabu, tupige hapa na mwingine apate hapa, watoto wapate hapa. Sasa huyo baba mwingine ndiye anazibeba, naenda nazo Mwanza. Anaenda huko kula, anaagiza kuku mzima, anatafuta wakahaba. Hey! Zinaisha, anakuja tena amenyooka mikono tena, anarudi peke yake. Amenyosha mikono tena zimerudi. Amekuja hana tena. Tena akizipata tena ndio wakulala gesti. Sasa anahamia huko, anasahau kwamba kuna watoto wanatakiwa wale hapo, kuna mama anatakiwa wale hapo, yule anayekufulia nguo anatakiwa naye hapa akatafuta vitenge wax original namba 1, akatafuta na kiatu cha juu ili naye ajisikie kwamba sasa mume wangu na mimi nimeolewa. Ndio nawakuta waliopaka midomo wamepaka, unajua wamepaka midomo, wamepaka, wamechonga na vidole, wametafuta na viatu. Kwa hiyo wanatembea na wanamshikilia huku na huku. Sasa anatembea anachukua kama mfalme. Amewakuta waliopaka midomo. Hawaja, huyo kuku hajamzidi huyo jamani. Kama kuku hasahau mke wake, mbona kuna wababa wanasahau wake zao? Mbona kuna watu anasahau kwamba tandiko lilishaisha, tunalala kwenye mbao, kwamba sasa nikalete tandiko turudi kwenye tandiko linalonesa. Mpaka katandiko kamekuwa chapati.
Analala kwenye mbao. Lakini leta supu ya sangala. Leta supu ya nini? Ya sato. Kitimoto huku sijakiona nyie, sijaona tabucha za kitimoto. Sisi Mbeya kitimoto kiko peupe peupe tu. Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo huwa namwangaliaga kuku, namuona kuku ana akili sana. Namuona ana akili sana kuku. Alafu ukianika mchele kuku, ukianika mchele kama hapo, ukianika mpunga, huku si tunalima mpunga. Ukianika mpunga hapo, kuku alivyo na akili, anapokula mpunga wako pale kwenye mkeka, huwa hali analia pale pale. Kuku anapokula pale mpunga wako ulioanika pale, anakula huku anafanya hivi. Yaani anakula huku mwingine anaweka chini. Wewe unafikiri kwa nini usile ule kwenye mkeka? Anakula huku anaparulia. Anakula huku anapalua. Anapalua, anaweka chini. Kwa sababu mpunga huwezi kuuokota. Anajua kesho huwezi kuanika. Kwa hiyo sasa nitakula uliopaluliwa wapi? Chini. Kwa hiyo nafikiri hana akili kuku. Anajua kabisa kesho hutaanika mpunga hapa. Sasa leo nimeubahatisha. Sasa nikila tu nikishiba kesho sitaukuta. Kwa anaparulia chini, anaparulia chini mpaka unachukia, unasema huyu kuku amemwaga mpunga wangu. Mwenzako alikuwa na akili kabisa kwamba kesho hutaanika hapo, kwa hiyo ataula wa chini. Leo atakula wa mkeka, kesho atakula wa chini. Kuku hana akili hapo. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Hivi leo ngoja nimwache kuku. Bwana asifiwe sana. Kuku angejua ni nyama asingekuwa anaishi na wanadamu. Ila hajui kwamba kuna siku atachinjwa. Ndio maana kila siku anarudi ndani. Kila siku anarudi ndani. Kila siku anarudi ndani. Lakini angekuwa anajua kuna siku yeye ni nyama, asingekuwa anakaa na watu, angekuwa anaishi porini. Sasa ana akili nyingi. Lakini siku unamgeuka, unaanza kumfukuza. Ndiye anajua kuna nini leo, mbona naingia kila siku jioni, mbona leo nafukuzwa? Anapanda na kwenye miti, unapiga na mawe, anashuka, anaingia na ndani mle mle, na kutu unamfuatilia, anaanza kuhisi kwamba hapa naona bwana wangu amenigeuka. Anaanza kupiga kelele ya kifo. Ndivyo watu wasivyojua kwamba kuna siku watakufa. Kama kungekuwa kuna mtu anajua hapa mimi nimebakiwa na siku 3, hakuna mtu angesumbua kuokoka hapa. Hakuna. Kila mmoja angenyosha mkono. Kama ungebakiwa na siku 3 za kuishi, Mungu akakwambia una masaa 60 au una masaa 90 ya kuishi, nakwambia usingeenda kutafuta suti ya kuvaa, usingeenda kufuatilia nguo kwa fundi ulioiweka, usingeenda kununua cap uliovaa. Ungesema sasa ndio muda wa kushinda kanisani na kulia na kumwambia Mungu nisaidie nikafike kwako. Jamani, unanielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Nazungumza, Biblia inasema. Biblia inasema akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii kwa kitabu hiki. Lakini mstari wa 12 nimesoma huko. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa, mimi ni Omega, mimi wa kwanza, mimi wa mwisho. Hey. Anasema heri wazifuao nguo zao, heri wanaojitakasa, heri waliojiweka karibu na Bwana, maana siku inayokuja haitakuwa na ya kufanana nayo, haina mtu wa kulilinganisha. Ndio maana leo tumepewa nafasi. Jana nikazungumza habari ya kurudi, nikakwambia Mtanzania mwenzangu, hebu rudi, Bwana anataka urudi, lakini umeendelea kukaa na dhambi. Ndio maana leo nikaona Bwana nipe ujumbe wa kukuaga nikisema hivi, Bwana anasema anakuja, Tena nakuja kumlipa kila mtu kutokana na kazi yake ilivyo. Kila mmoja atalipwa. Hakuna hapa anayefanya kazi bila malipo. Kila kazi ya mtu ina mshahara. Ndio maana anasema nakuja wala sitakawia. Anasema muda tusiozani atarudi, kwa kuwa yeye ajaye atakuja, hatachelewa. Atakuja wala hatakawia. Wainjilisti waendelee kuhubiri, wachungaji watalipwa, walimu wataendelea kufundisha, watalipwa. Kila mmoja atalipwa. Nyinyi waimbaji, Biblia imesema mtalipwa kwa kadiri ya utumishi wenu mnaomtumikia Bwana. Kila mmoja atalipwa sawa na kazi yake ilivyo. Yesu apewe sifa sana. Tena Yesu apewe sifa. Nasema Yesu apewe sifa. Ha, umekaa tu kimya. Nasema Yesu apewe sifa. Subiri mshahara, subiri kulipwa. Hata uliye mbali, hata unayetembea barabarani, hata uliye nyumbani, hata uliye dukani kwako, subiri kulipwa.
Amen.
Kila kazi na malipo, kila kazi na malipo.
Ndio.
Walevi watalipwa, wazinzi watalipwa, wachawi watalipwa, wacha Mungu watalipwa, sawa sawa na kazi ya kila mtu.
Amen. Amen.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nimekwambia mimi sichelewi, sio muda mrefu naenda kumaliza.
Ndio.
Dakika si nyingi naenda kumaliza. Nataka kukwambia kazi yako ni njema, kazi yako ni nzuri. Endelea kuiba, endelea kuloga, endelea kuchawika, lakini kazi yako utalipwa. Yuko Mungu anayeiona kazi ya kila mtu. Yuko Mungu anayejua kazi ya kila mtu. Yuko Mungu anayefahamu unachokifanya.
Amen. Ndio.
Wanadamu hawajui unayofanya, lakini Mungu anaiona. Anaiona.
Amen.
Alafu wanawake ni wachawi. Mwanamke ni hatari. Mji kama unasumbua, anayesumbua mji ni mwanamke. Ndio maana nyumba isipokuwa na mwanamke, hiyo nyumba bado. Lakini mwanamke ni hatari sana. Mimi hapa si ni mwanamke?
Amen.
Kwani mimi ni mvaa suruali hapa?
Bana.
Lakini nikwambie, katika mji wenu wa Nyashimo, Mungu angewafunua wote wachawi, tungeona waliozidi wachawi ni wanawake. Idadi ingekuwa ya wanawake. Lakini subiri mshahara. Leo hakuna anayejua matendo yako. Leo umejificha, lakini Mungu ameiona. Anasema narudi upesi, atawalipa kila mtu kwa kazi yake. Kama alifanya vizuri, atalipwa uzuri aliyofanya. Kama alifanya mabaya, atalipwa na mabaya yake.
Amen. Amen.
Kila kazi na malipo. Hii inashangaza sana. Mwingine kanisani ameng'ang'ania, haondoki kanisani, lakini na dhambi nazo zimemng'ang'ania. Zinasema hatukuachi. Kwa hiyo kanisani ameng'ang'ania na dhambi nazo zimemng'ang'ania. Alafu kijana kutoka akamwambia, yaani mimi nilikutana kijana mmoja sasa, mimi mama, mabinti wananipenda. Anakuja kuniambia mimi nataka kuokoka. Anasema ila mama, shida kubwa iko wapi? Aliwahi asubuhi nyumbani kwangu kabisa. Akasema mchungaji Viki, nimekuja hapa nataka kuokoka, lakini shida yangu iliyonileta hapa, ninakuja niambia, yani mabinti mimi wananipenda, yani wananipenda, wananing'ang'ania. Nikamuuliza nafanya kazi gani? Akasema mimi nina saruni. Wewe ni kinyozi? Mimi ni kinyozi. Akasema wale binti wanajaa hapo, yani na shida, yani wanabadilishana mle ndani wanajaa mabinti. Nikamwambia mwanangu, sio kwamba wanakupenda, ila wanafuata hela hiyo ulionyolea, hiyo hiyo na wao ugawane nao.
Amen. Ndio.
Wanajua hapa pana hela, ndio maana wanakuja. Wewe unasema wanakupenda, wewe unatafuta kauli.
Sasa unafanyaje na hao? Akasema nikienda naye huyu anagombania na mwingine, anasema na mimi na kesho. Nikasema lo. Nikamwangalia sasa sura yenyewe anayosema napendwa, nikasema huyu ni pepo kabisa.
Amen.
Nikasema ni pepo kabisa. Ha, ziko sura zinauzika bwana. Lakini ziko sura zinagoba kabisa. Alafu anasema hivi, mimi wananipenda sana mabinti. Sana baba mtu mzima semake, yani mimi vitoto vinaning'ang'ania. Nilikwambia jana nikasema mabinti hawajakupenda sura yako, wanapenda hela zako. Nikakwambia hata kama mwanaume ana meno mawili, nakwambia vitoto maadamu ana hela havitaondoka. Tungeoa vitano vitakaa mpaka hela ziishi, ndio vitaondoka. Kwa hiyo sikiliza, haya maisha ni ya kupita. Hata kama ufanyeje, hii dunia hatutakaa milele. Tunatakiwa tumkumbuke huyu Mungu aliyetupa wakati huu.
Amen.
Tunatakiwa tumheshimu huyu Mungu aliyetupa siku za kuishi. Hatutakiwi tuzitumie vibaya miaka tuliyopewa au siku tulizopewa.
Amen.
Umepewa miaka michache, itumie vizuri.
Ndio. Amen.
Umepewa miaka mingi, itumie vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Tena Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo basi Biblia inasema kila mmoja atalipwa sawasawa na matendo aliyoyatenda alipokuwa anaishi. Alipokuwa anaishi. Usione injili hii ukaiona haifai kwako, lakini kumbuka ina maonyo ndani yake, ina maelekezo ndani yake, ina mafundisho ndani yake. Yesu atukuzwe sana. Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Biblia imetoa wazi, hakuna ilichoficha. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nimalizie, amen.
Amen.
Sijui leo mmenifungeje, napata shida sana kuliko jana. Sijui ni speaker hii inanisumbua. Jana ilikaa vizuri, hii inanisumbua. Kuna Masai huku kwenu, wa Masai wapo? Kwetu kuna poli moja liko kule Wamasai huwa sisi Wamasai sio wengi sana. Sasa wale Masai, kuna Masai moja alikuwa na kundi la ng'ombe anataka kuondoka, kuhama. Wamasai wana tabia ya kuhama. Akiona hapa nyasi zimeisha anahama. Akiona mboga hii haina nyasi anahama. Sasa kuna siku akawa anahama na ng'ombe zake. Anahama anapita poli kwa poli. Poli kwa poli. Katika kutembea poli kwa poli. Lakini kuna kijana mmoja kama hao wanaocheza step hao. Yeye aliaga na kwa mke wake akamwambia, mke wangu naenda kuwinda. Wale wawindaji wale wengine wawindaji wanapenda kuwinda wanyama. Sasa akaenda na mbwa kuwinda porini. Hapo ndo nataka nimalizie ujumbe wangu. Bwana asifiwe sana. Ameenda na mbwa kuwinda porini. Kule porini akaenda pori la mbali sana. Sasa katika kuwinda, mbwa wakaona harufu ya mnyama wakaanza kufuatilia. Sasa wakati wanafuatilia, na yule kijana naye anafuata wale mbwa anakokimbilia. Ghafla, ilikuwa ni kipindi cha mvua. Kumbe kuna wale wakatambao wale nao walichimba shimo refu sana. Wakachimba sasa miaka mingi, maji yakiingia mle kipindi cha mvua yanakauka, nyasi zikaota, zikajaa mpaka pale juu ya kaburi. Sasa nyasi zimejaa, yule kijana katika kukimbia kimbia na mnyama akajikuta hakuona shimo, maana aliona nyasi zimekuwa mpaka pale juu. Katika kukimbia akajikuta amedumbukia ndani ya nini? Ndani ya shimo. Yuko ndani ya shimo, ni refu, alafu linateleza, lina maji kidogo, na kadiri linavyozidi kukauka likazidi kukauka. Yule kijana bila kujua akakuta mbio zile nafukuzana, akajitosa kwenye lile shimo, na sehemu ya kupandia hawezi. Akakaa siku ya kwanza ndani ya shimo, siku nzima ikapita.
Mbwa wamekamata mnyama kule. Sasa wanavuta, wanamtafuta bwana wao. Wanavuta, wamevuta, wakaanza kunusa, wakamkuta yuko ndani ya shimo. Mbwa kumbe nao wana akili kama binadamu. Wakaanza kulia, we, we, wanamwangalia, we, anaziangalia mbwa, haziwezi kumwokoa. Na kule zimekamata mnyama. Sasa zinamuonyesha kule aliko, na yeye yuko kule chini, hana uwezo wa kujitoa ndani ya shimo. Akakaa siku ya kwanza ndani ya shimo. Siku ya pili akaanza kulia, baba yangu, mama yangu nakufa. Baba yangu, mama yangu nakufa. Yuko ndani ya shimo. Haelewi tatokeje, akikanyaga mnateleza, akikanyaga mnateleza, akikanyaga mnateleza. Akaanza kulia, baba yangu, mama yangu nakufa, baba yangu, mama yangu nakufa. Siku ya pili mbwa zinaenda zinarudi, zinaenda zinarudi, zikifika pale zinalia wewe wewe, lakini haziwezi kumtoa ndani ya shimo. Ikafika siku ya tatu. Siku ya tatu hana chakula, akaanza kula udongo ulioko mle, anakula anakula, mwishoni na udongo ukawa sasa hawezi kulika. Yuko humo analia ndani ya siku tatu. Ikafika siku ya nne akaanza kudhofu, analia tu, baba yangu, mama yangu nakufa, baba yangu, mama yangu nakufa, baba yangu, mama yangu nakufa. Sasa Masai anayehama na ng'ombe anapita eneo lile. Katika kupita ana ng'ombe zake nyingi. Katika kupita akapita karibu na kando ya lile shimo. Analishangaa shangaa lile shimo kama kuna kitu kimekanyaga kanyaga pale. Anaangalia hivi, anakuta kijana amekaa kwenye kona, amekaa kabisa hivi. Anasema, baba yangu, mama yangu nakufa. Baba yangu, mama yangu nakufa. Masai akasema, iko mtu humu? Iko binadamu? Akasema ndiyo ndugu yangu. Akasema, inafanya nini humu? Akasema, nilikuwa nawinda, katika kuwinda nikajikuta sikuliona shimo, nimeingia ndani ya shimo bila kujua. Akasema, pole sana rafiki, pole sana rafiki, pole sana rafiki. Alipomwambia pole sana, akasema imekuja rafiki, inakutoa, inakutoa, inakutoa. Yule Masai akaenda kutafuta kamba, kachuna kamba, kaweka nene, kaviringisha, akairusha ndani ya shimo. Jamani ameni. Jamani ameni.
Amen.
Jamani ameni.
Amen.
Akaiteremsha ile kamba. Yule kijana akaishika kamba. Akasema, nakushukuru sana rafiki yangu. Nimekaa humu siku 5, leo ya 6. Mpaka nimekonda hivi. Naomba nikuulize swali kabla hujanitoa. Hivi ndio wewe uliyechimba shimo hili? Hivi ndio wewe uliyechimba shimo hili? Masai anasema, rafiki, rafiki, shika kamba nikutoe. Anasema, najua unataka kunitoa, lakini naomba nikuulize, wewe ndio uliyechimba shimo hili? Masai naye ajibu swali, na anasema, rafiki, fanya haraka, shika kamba, mimi napita na ng'ombe, shika kamba. Nasema asante, nasema asante, nimeshika kamba, nimeshika, lakini nikuulize, wewe ndio uliyechimba shimo hili? Wako wajinga wapumbavu, wako wajinga wapumbavu ambao wana maswali ya kijinga. Sisi tumeleta injili na anauliza habari ya mashimo. Unajua yule kijana alikufa kwa ujinga wake. Mungu anatoa msaada. Msaada wa Mungu ni wa ajabu sana. Unaweza ukahisi uko peke yako. Hebu fikiria hata ajali ikitokea, lazima apone mtu. Atamuokoa hata mmoja. Mungu wa ajabu wa pekee sana, si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Lazima atamuokoa hata huyu mmoja, iwe ushuhuda. Hasa nauliza swali, eti wewe ndio uliyechimba shimo hili? Hivi kweli wewe uko ndani ya shimo unauliza swali wakati uko ndani ya shimo? Umeona ujinga ulivyokuwa?
Amen.
Anauliza maswali yuko ndani ya shimo. Masai naye anasema, Bwana mimi sitaki kuniuliza maswali hayo. Fanya haraka, fanya haraka. Na anasema fanya haraka unijibu, nijibu kwanza.
Hivi leo mimi nimekuja kukuambia utoke ndani ya shimo. Bwana ameleta msaada wa wewe kutoka ndani ya shimo.
Amen.
Lakini mwingine anauliza maswali yasiyofaa. Anasema hivi wewe ndio utakayehukumu dunia? Hivi wewe ndio umetengeneza jehanamu? Tuambie viki, hivi wewe ndio utakayetuhukumu? Mimi sina majibu ya kukujibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi nimekuletea kamba utoke ndani ya shimo.
Amen.
Shimo la ulevi imekaa miaka mingi, mpaka umezeekea kwenye ulevi, mpaka na watoto wamerithi ulevi, mpaka familia yote wanalewa, mpaka na mwingine juzi tulimwona yenda kukojoa chumbani kwa mkwe, sio tuliona juzi?
Amen.
Jamani, amen. Si aliaibisha familia nzima?
Amen. Kabisa.
Alienda kukojoa kwa nani? Chumbani kwa mkwe. Ulevi, yuko ndani ya shimo la ulevi. Sigara, yuko ndani ya shimo la sigara, anavuta mpaka akishituka anavuta, akishituka anavuta, yuko kwenye shimo la sigara. Uchawi na ushirikina na madawa. Mwingine amejazika huko mpaka na watoto anaurithisha uchawi, yuko ndani ya shimo la uchawi. Lakini nikwambie, mimi nimeleta neno linalosema shika kamba nikutoe ndani ya shimo.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yule kijana akaendelea kumwambia rafiki, shika kamba, na anasema najua unataka kunitoa, niambie haraka, niambie haraka. Yule Masai alichokifanya akamwambia, ise, ng'ombe zangu naziona zinazidi kwenda mbali, hazina mchungaji huko, zitapotea. Mimi nasema shika kamba, nataka niondoke. Na anasema na mimi naziona, fanya haraka nijibu kwanza. Mara ya mwisho yule Masai akaiviringisha kamba, akalia, akalia, akasema rafiki, nilikuwa nimekuja nikutoe msaada wa kukuvuta. Akachukua kamba, akamwambia nakurudishia kamba, akairudishia ndani ya shimo. Masai akaondoka, akabaki na kamba. Kumbe sasa mara ya mwisho alimwambia hivi, rafiki yangu, ninaona huko sijui kuna sijui ni mvua, sijui ni nini, naona kama kuna vumbi linatimuka siku na nini. Akasema na mimi naliona, na mimi naliona, fanya haraka nijibu, nijibu haraka nitoe, nijibu. Hivi wewe ndio umenitesa, nimekaa siku 5 zote. Hivi wewe ndio uliyechimba shimo hili, hata nimepata mateso yote, niambie kwanza. Masai akaondoka. Alipoondoka, kumbe wapima barabara walipimaga si miaka ya nyuma. Kwa kile lile livumbe nalo liona lile, kumbe ni makatapila anachimbua, yanarusha, yanachimbua, yanatupa, yanakata kata, yanatengeneza barabara, maana ilichorwa barabara kupita pale. Kwa hiyo sasa wale wanaotengeneza barabara walipofika eneo lile, wala hawakusikia sauti ya baba yangu, mama yangu nakufa, maana wenyewe wako kutengeneza barabara, hawajajua shimo, wako wanafukia mashimo yote, wanachimbua, wanatupa, wanachimbua, wanasawazisha. Yule Masai akasema ngoja nipite nikaone rafiki yangu kama bado yuko kwenye shimo. Akakuta ishatengenezwa barabara, wala nafasi haieleweki alikaa wapi. Aliishia humo, hakikuonekana kipande cha mtu wala kichwa cha mtu. Sawa, paka sawazishwa. Ndivyo itakavyokuwa dakika za mwisho. Ndio maana ajaye anakuja hata kawia. Atakuja kumlipa kila mtu kazi yake aliyoifanya. Anasema nakuja upesi. Anasema naja upesi. Nakuja upesi, sitachelewa kuwalipa wachawi, kuwalipa walevi, kuwalipa. Hakutaonekana kilio wala hutaomba msamaha wa kusema Mungu natubu leo, nataka niokoke, nitafutie mchungaji. Saa ya kufa hakutaweza kupatikana hata saa ya kumwambia mchungaji uje unisaidie maombi. Leo unayo nafasi, ndio maana unacheza na wokovu. Naomba tusimame,
Amen.
tusimame, tusogeleane kama siku zote. Tulio upande huu sasa, tuje upande huu. Tulio upande huu sasa, tuje upande huu.
Sina maombi marefu, nataka tu nikuage. Nataka nikuage. Ninyi wa kwenye gari kule, naomba mliokaa kwenye kitenge hapa, kwenye viti hapa, tusogeleane haraka haraka ili tuweze kuachana. Ninyi mlio kwenye viti hapa, siku zote huwa tunakaa hapa. Ninyi mliokaa kwenye mti pale ng'ambo pale, naomba msimame sasa, tunaelekea kumaliza mkutano wetu. Usiondoke bila kuombewa. Utakumbuka maombi kwamba yalikuwa ya thamani. Naomba tusogeleane, mliokaa kwenye mti pale, kwenye baiskeli hapo, naomba utuachie baiskeli tuje hapa tufanye maombi ya pamoja. Nyie vijana mliokaa kwenye njia hapo, naona sauti yangu haijawafikia. Naomba tusogee tuje hapa. Tusogeleane. Wewe unaondoka bila maombi, kuna siku utatamani wachungaji waje nyumbani kwako wakuombee. Leo naona muda haufai, hautoshi, lakini kumbuka kuna siku, kuna wakati utatamani uombewe hata kama mtu hajakwambia niombee. Asante unayesogea, Mungu akubariki. Tusogeleane. Tusogeleane. Hapa naomba tusogelee tu. Hapa tujae katikati hapa. Uliye nyuma huko naomba tusogee. Sasa hivi ondoka kwenye kiti. Ondoka kwenye kiti. Tusogee mbele kabisa kabisa leo siku ya mwisho. Ili kundi lote kwenye spika tusogee hapa, tuwe katikati hapa watu wa Mungu. Tuwe katikati hapa. Na wasubiri kama kuna wimbo, naomba wimbo. Pia kwenye pikipiki, unaonaje hiyo pikipiki? Nzuri unapoiendesha, lakini kuna siku inaweza kugeuka ikawa tena sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri maombi. Na wasubiri nyinyi mmekaa kwenye viti huko. Leo naongea lugha nyepesi kabisa. Umekuja vizuri, kuja kwenye mkutano. Na huko je? Umekataa kusogea huko. Kama tusogee. Funika macho yako. Sema badilisha wimbo. Hebu tulia kidogo mbele za Mungu.
Ishi Bwana, narudi, narudi mimi,
Natamani nikuombee maombi ya mwisho. Natamani niutamkie mji huu baraka. Injili ni uweza. Injili ni uwezo wa Mungu. Mungu akisema na wanadamu, hana sauti nyingine Mungu ya kusema, ni neno lake analolituma kwa watu wake. Ndio maana tangu mwanzo mpaka leo Jumapili jioni, na sio mimi tu nayemaliza mkutano hapa, huko na huko wanamaliza mikutano wakihubiri ulimwenguni kote. Mimi namaliza, lakini na wengine wanaanza leo. Mimi namaliza, lakini wengine huko wanamaliza mkutano. Dunia yote inahubiriwa, ulimwenguni kote neno la Mungu linahubiriwa. Linahubiriwa na wanaume, linahubiriwa na wanawake, linahubiriwa na vijana, linahubiriwa na watoto, linahubiriwa na wazee. Ndugu zangu, tuko karibu na mwisho kuliko tunavyodhani. Ndugu zangu, tuko karibu na mwisho kuliko tunavyofikiri. Ndio wanasema mwenye kudhurumu na azidi kudhulumu, mchafu na azidi kufanya uchafu, mtakatifu na azidi kujitakasa. Kama Bwana anatoa neno la mwisho, kama neno la mwisho linakuja na sura hii, utapateje kupona? Utapateje kupona usipojali? Kama Mungu anakuja na neno zito, anasema mwenye kuzurumu na azurumu sana, wazinzi wazini sana, walevi walewe sana, wachawi waue sana, watese watu sana, kwa sababu atakuja kulipwa sawa sawa, atakuja kulipwa sawa sawa. Si jambo la busara, si jambo jema ndugu zangu, si jambo jema. Unaweza ukaona kama dogo sana neno hili, haujui kama mwezi unaofika utafika. Kuna watu ambao tumehubiri nao lakini leo hatunao. Kuna watu wengine tulivuka nao mwaka lakini leo hatunao. Kuna watu wengine tulianza vizuri tukawa wote lakini sasa hatunao. Si kwamba walipenda waondoke, si kwamba walijua kuondoka. Hakuna anayejua kuondoka kwa mtu. Kila mmoja na siku yake ya kutoka. Utajibu nini mbele za Mungu? Utajibu nini mbele za Mungu? Biblia inasema nakuja. Anasema nakuja. Usifikiri siji, nakuja. Mwanadamu hujua anakuja. Jiweke tayari kukutana naye, kukutana na Mungu wako aliyekupa miaka 30 ya kuishi, aliyekupa miaka 40 ya kuishi, aliyekupa miaka 60 ya kuishi, aliyekupa miaka 45 ya kuishi, aliyekupa miaka 20 na miaka ya kuishi duniani. Anasema mwambieni nakuja, mwambieni nakuja, tena nakuja upesi. Mimi hapa nimekuja kukwambia kwamba nakuja. Bwana atakuja sawa sawa kukulipa na matendo uliyoyatenda. Jana amekubembeleza sana, sema rudi, rudi uliyepotea, rudi. Ni masaa ya kurudi. Tunaiona dunia iliko sasa, tunauona uasi uliopo sasa, umeingia mpaka makanisani, umeingia mpaka kwenye nyumba za Mungu, mpaka umepanda mpaka madhabahuni. Ndio maana anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali pasipolipasa, tambueni, jueni ya kwamba Bwana yu karibu. Tunauona uasi mpaka madhabahuni, tunaona dhambi inacheza mpaka kwenye nyumba za Bwana, Mpaka nyumba za ibada. Anasema ndipo mjue kwamba nipo, sipo mbali. Sipo mbali. Wakati wengine wanakula na kunywa, wakati wengine wanajisahau, wakifikiri dunia ipo, ndipo atakapotokea masaa tusiyoyajua, masaa tusiyoyadhani, muda tusioutegemea, haijulikani itakuwa usiku au mchana, hatujui. Ndipo maana akasema tutapateje kupona? Tutaponeje basi? Itakuwaje kupona kwetu? Utapona kwa sababu ulikuwa msomi? Utapona kwa sababu ulitokea kwenye familia ya watu wacha Mungu? Hatutapona katika hili. Hatutapona hata kama tumekuwa wajuaji sana, hata kama tunafahamu sana, lakini pasipo kujali neno la Kristo hatutapona hata kidogo. Biblia inasema anakuja, hatachelewa. Nimesema funika macho yako, weka mkono wako kwenye kifua chako. Shetani msimamizi mbaya. Shetani anapiga watu mijeredi, wanatenda dhambi hata bila kutaka, anawalazimisha ili waendelee kukosea na kupotea. Hebu jioni ya leo chukua muda huu, jiponye nafsi yako, shika kamba tukutoe ndani ya shimo. Shika kamba, kubali kushika kamba leo. Unajua shimo limo, umekaa kwa miaka mingi kwenye shimo hilo. Mungu ametutuma utoke ndani ya shimo. Amemtuma mwanamke toka Mbeya, kutoka nyanda za juu kusini kati, amepanda mpaka huku aja kutoe kwenye shimo ulimokaa miaka mingi. Unateseka, unapiga kelele, unalia, utoke ndani ya shimo, haujapata msaada, lakini msaada umekuja kwako leo. Msaada umekufikia. Bwana anasema shika kamba, shika kamba leo tukutoe ndani ya shimo. Shimo lako la bangi, shimo lako la uzinzi, shimo lako la wizi, shimo lako la ulevi, shimo lako la ushirikina. Bwana anasema shika kamba, shika kamba leo utoke, usiulize maswali, usiseme ndio nyie mtakuja kuhukumu dunia, ndio nyie mliotengeneza jehanamu. Hatuna muda wa kukujibu maswali hayo. Tunasema shika kamba, shika kamba utoke. Tutakurudishia kamba ndani ya shimo. Kama yule mwana Masai akasema, rafiki yangu nimekubembeleza, sasa nakurudishia kamba, na mimi nitakurudishia kamba ndani ya shimo lako. Nitakwambia kwa heri, kama Mungu ataturuhusu tukutane, kama hatutaonekana, hatutakutana. Kwa heri, nitakurudishia kamba, nitaidumbukiza ndani ya shimo lako, utabaki unalia ndani ya shimo hilo. Nyosha mkono wako juu, mkono mmoja wako kwenye kifua chako. God live bokaini. I command live bisi. Rabo shinda bokaini. Roko shinda laiki. I command live bokaini. Hear my soul. Rabo rikia bosaka. Rabo raiki. I command live. Hear my soul. Rabo rai. I manda be prova. I command live bisi. Hallelujah. Wewe ndiye Baba utakayesimama kuhukumu. Hapana atakaye kuzuia wala kukushitaki. Hapana mtu atakaye kuonyesha kwamba huyo katenda dhambi, ila dhambi zote umeziona, maovu yote umeyaona, wanayotenda wanadamu umeyaona. Umeona uovu, umeiona dhambi, umeuona uasi, umeona machukizo, umeona. E Bwana wa mbingu na nchi, e Mungu uliyetukuka, leo hii ni shahidi. Umeona wanawake, umeona vijana, umeona baba na wazee wanayechukiza katika ulimwengu huu. Bwana, naomba wape nafasi leo, wape nafasi ya kutubu, wape nafasi ya kutubu, wape nafasi ya kurudi, wape nafasi ya kunyenyekea na kulinyenyekea neno lako na kukutafuta Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya shetani inayowafanya watu hawa wawe na moyo mgumu, ninaipinga kwa jina Yesu, naipinga kwa jina Yesu, naipinga kwa Yesu. Ewe roho mbaya toka, ewe roho ya kuasi toka. Umemsimamia mwanaume huyu, umemsimamia binti huyu na kuapisha toka. Umempa moyo mgumu, umempa dini badala ya kumpa Yesu, kwa jina la Yesu, shetani toeka na kuapisha toka na kuamuru achia, waachilie watu wa Mungu, achilia, achilia kwa jina la Yesu hai, upate kushindwa kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nuru yako na iangaze, ukawe Mungu kwa watu hawa, ukawe baba yao. Wengine wameficha madhambi, wamekaa nayo miaka mingi, wakijidai kwamba hakuna anayewaona, lakini macho yako yanawaona, yanawaona. Ulimuona Nathanaeli, ulimuona ukasema, Nathanaeli, ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Ndivyo navyoona yote yanayotendeka katika kizazi chetu. Hakuna atakaye kuonyesha, yote yanaonekana yako wazi mbele yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama uko tayari kushika kamba, nyosha vizuri mkono wako. Kama upo hapa unasema nipo tayari kushika kamba, sitaki niondoke hapa, sijatoka kwenye shimo, maana najua shimo hili nateseka. Leo hii nataka nitoke ndani ya shimo. Usishushe mkono wako. Kama uko tayari unasema, Bwana, mimi hapa nataka nitoke kwenye shimo. Shimo nimekwambia, kila mtu ana shimo lake ambalo shetani amemchimbia, umedumbukizwa humo, lakini sasa unasema nipo tayari kutoka ndani ya shimo. Nimesema wewe tu utanyosha mkono wako. Uliye tayari, unayesema niko hapa, nataka kuokoka, nataka nitoke ndani ya shimo, weka mkono wako juu, weka mkono wako juu. Asante, asante. Nyosha vizuri mkono wako. Unayetaka kuokoka jioni ya leo, unasema mhubiri, mimi sitaki unirudishie kamba kwenye shimo langu, nataka unitoe kwenye shimo. Yesu amekutuma, najua Mungu amekutuma, nitoke ndani ya shimo. Weka mkono wako juu. Asante, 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 asante. Mkono wako Bwana ameuona, malaika ameuona, mbingu zimeuona. Hivyo hivyo, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Hivyo hivyo ulivyonyosha mkono wako, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Hivyo hivyo, ukitaka nikurudishie kamba, tarudisha. Masai hakufanya lolote, alirudisha kamba, akadumbukiza humo, akasema kwa heri.
Unastahili sifa